Ubunifu ndiyo imesalia njia ya pekee ambayo inatumiwa na vijana kujiondoa katika umasikini baada ya ukosefu wa ajira. Vijana wengi husumbukana baada ya kukamilisha elimu, wakianza kazi ya kuamka kila siku wakitafuta kazi. Hapa ndipo masaibu yao hung'oa nanga, wakijaa mawazo chungu nzima, wasijue la kufanya. Katika kaunti ya Kakamega, vijana wamebadilisha mtindo wa kutafuta kazi na kuanza ubunifu ambao wanatumia kujimudu kimaisha. Ukiwasili katika kijiji cha Shimanyiro kilichoko Ikolomani, kaunti ya Kakamega, unakutana na vijana wasomi ambao wamebadili ndoto zao na kuanza kuunda bidhaa za ajabu. Joseph Ndunde ambaye ni kiongozi wao anasema.
Mi nafanya kazi ya molding aluminium ware. Natengeneza masufuria, tengeneza nyungu, tengeneza pan, tengeneza karai, natengeneza vijiko. Hata naweza tengeneza kitu yoyote tu, bora mtu akuja na sample ile kitu anataka, natengeneza, kwa sababu hii ni kazi ya ujuzi. Hii kazi nilienda Uganda, Kampala mwaka wa 1998 nikaenda kujifunza huko. So nilimaliza miaka 7 Uganda, nikawa trained vizuri. So nikaonelea ni vizuri nirudi nyumbani nianze kufanyia hii kazi nyumbani. So nikarudi nyumbani after miaka 7 nikaanza kufanya hii kazi yangu hapa nyumbani. Kwanza process kutengeneza sufuria, kwanza paka uwe na material. Tunatumia material ya aluminium, ile rejects za block za gari, pistons, hiyo ndio material tunatumia. Tunaenda kwa scrap tunanunua, alafu tunarudi. Tukishalete tunaweka kwa boiler. Una boil, kisha chemuka inakuwa kama maji. Unafanya kitu inaitwa molding. Una set ile kitu unataka, kama ni sufuria, kama ni nyungu, una set, unachemsha hiyo chuma, alafu unamwaga ndani. So hiyo chuma inachukuanga surface ya juu ya hiyo kitu unatengeneza. Ukishamwaga inachukua dakika 5, imepoa, imeundwa, imetoka ile kitu unataka. Kama ni sufuria imekuwa sufuria, kama ni karai imekuwa karai, kama ni nyungu imekuwa nyungu. So tukitoka hapo, unavachua vitu inafanyiwa finishing, alafu inaenda sokoni. Na sana sana sisi hatuuzi moja moja, iko wale nao wananunua kwa wholesale, nao wakiuzia wateja.
Vijana hawa wanaunda vyuma kutumia udongo ambao unalainisha na kutoa umbo la kitu ambacho kinahitajika, udongo ambao hauwezi kupatikana nchini Kenya ila nchi ya Uganda pekee. Safari iliyo ngumu sana katika ubunifu wake.
Kwa mfano sasa hiyo processing ya molding, hebu tuelezee vile vitu vifaa mnatumia.
Okay. Wakati wa molding kwanza tunaanza na casting. Casting ni kuchoma chuma. Hiyo chuma hii aluminium, niko na container, hii container niko na container ya steel. Natumia sana mtungi ya gas. Ukishakata sasa hiyo chuma unaweka aluminium ndani ndio ina molti hapo. Alafu unaingia kwa mchanga. Mchanga hii inatusaidia tu kwa shape. Mchanga sio sufuria, inatusaidia tu kwa shaping na kupoesha hiyo chuma. So natumia mchanga na box. Hii box mnaona ndio inasaidia creating kitu yenyewe. Alafu sufuria yenyewe inapaki ndani na unatoa original. So duplicate ndio inapaki hapo ndani. So wakati unapomwaga hii chuma inafuata tu hiyo original na inachukua hiyo duplicate, so inatoa sufuria na mchanga inabaki.
Na hii mchanga ulisema ni special.
So hii mchanga ni special. Hii mchanga natoanga Uganda. Kuna mahali ukienda Uganda ndio natoanga hii mchanga. Hapa Kenya hii mchanga haiko. Hii mchanga iko special kutoka Uganda.
Iko na nini ndani?
Okay, so ndani yake iko kitu inaitwa starch. So unapotumia hiyo starch Inachukua muda kwa sababu hii chuma inakuanga moto na inaichoma, sasa inafika mahali inaisha nguvu. Unaweza tumia kama miezi 6 inaisha nguvu na mwaga tena unaenda kuleta ingine. Hiyo iko tofauti na mchanga ya hapa. So mchanga ya hapa ukitumia itafanya kitu inaitwa bubbling. Ina bubble, unapata iko na mashimo mashimo. So mchanga yetu ya Kenya hii haiwezi fanya hii kazi. Tunaita fine sand.
Za wholesale.
Okay, wakati mimi nauza kwa wholesale, mtu akuja kwa wholesale, kuna sufuria sizes, kuna number 1, hiyo inatoka na shilingi 350. Number 2 inatoka na shilingi 450. Number 3 inatoka na 550. Number 4 inatoka na 700. Number 4.5 inatoka na shilingi 1000. Tunaenda paka inafika paka sufuria, kuna sufuria 5000, hata niko na sufuria 10,000. Ile inaenda paka kwa mashule. Ile shule inachukua ni sufuria kubwa ya kupikia watoto 400. Hii inafika paka 20,000. Yes, kuna mashule nishawahi uzia. Hata kuna wengine wamepika order juzi kutoka hapa Kakamega Muslim. Wamepika order wanataka ile sufuria kubwa. Hata kuna mama amekuja anataka ile sufuria za catering zile kubwa. Watu ambao wanahitaji sufuria ni wengi. Mimi siwezi tosheleza watu wanataka sufuria. Ile tu ukiwa na support ile kubwa, unaweza weka industry kubwa na supply ni kubwa, vitu iko kwa demand. Hakuna siku unaweza kaa na sufuria. Okay, wakati wa kuboil hizo chuma tunatumia makaa. Kwa sababu niliona stima ni very expensive, kichemsha na stima iko very expensive. So nikaona nitengeneze jiko ya makaa. So mi hutumia makaa. Na hiyo makaa inakuwa special, ile ngumu. Kwa sababu chuma itakana ipate ile makaa ngumu yenye iko na moto. Ukinunua hii makaa ya rejareja hii haiwezi chemsha chuma. Sasa bei ya makaa nikienda ile inatoka turning kwa forest, hiyo ni bei kali, huwezi pata kitu ndani. Lakini natumia wa nyumbani huku naambia watafute ile miti ngumu watengeneza makaa. Sasa wa nyumbani wakitengeneza ile makaa mzuri ngumu, at least wanakupatia na shilingi 900. Lakini ile town store wanauza shilingi 1500. So naonanga nikienda town kununua 1500 hakuna faida ndani. So natumia tu ya nyumbani, lakini ile kwa siku kama tu kazi ni mzuri naweza fanya siku naweza tumia gunia 2. Nikianza kazi kutoka asubuhi mpaka saa 12, nianze saa 12 mpaka saa 12 natumia makaa gunia 2. Kama ni mzuri unaweza tumia gunia 1.5. Na ukiwa tu unaweza tengeneza hata sufuria 50 kwa siku. Inalingana vile umeamka. Ukiamka mwili iko mzuri unaunda hata sufuria 50. Sasa nyinyi mlikuja sasa kama ndio nimeanza sasa.
Kulingana na Ndunde, hii siyo kazi rahisi, kwani inahitaji ubunifu wa hali ya juu pamoja na kujitolea ili watoe kinachohitajika. Ndunde pia anasema vijana wachache ndio hukubali kuifanya kazi hii kutokana na hukumu wake, akieleza kuwa vijana wengi wanapenda kazi ya kupata pesa za haraka, ila kazi hiyo inahitaji muda mrefu ili ukamilishe unachotaka.
Sasa ubaya wa vijana huku hawana interest na kazi, wanataka ile kazi ya haraka. Vijana wengi wa huku hawana. Nimetaka ningekuwa nimefunza vijana wengi, lakini hata unaita mtu kuja nikufunze bure wanataka ile pesa ya haraka aende ufanye. Yeah, so wengi hawana interest, lakini watapogundua hii kazi ni mzuri watakuja tamani. Nimetaka kufundisha hata bure, lakini sasa kuwapata ni ngumu. Mtu anakuja hapa siku mbili anatoroka. Anasema hii kazi ni mzito. By the way ni kazi mzito kama huna ile morale.
Kwa majina naitwa Ian Shkovari. Nafanya kazi ya masufuria. Kazi nimefanya kwa muda sana. Hii karibu nimefanya karibu miaka 3. Hii ni kazi mzuri. Vijana wasikuwe wanatembea tembea tu kwa mabarabara, wakuje tufanye kazi. Hii kazi inasaidia tena, si mbaya. Inajenga. Hakuna haja ya vijana wakae idle. Na kuna kazi. Kijisikia wakuje tufanye kazi.
So hii kazi ya aluminium ndio kazi imenilinda, ndio inanilisha, ndio inasomesha watoto, ndio inafanya kila kitu hata mkiona hivi.
Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.